Yo, walalka walalkiswai walasha walashiswai adhis kadik. Nimepatana na sister yangu hapa lakini amesema ana haraka, amenipatia 10 minutes peke yake ya kuongea na yeye. Sister, mambo?
Poa sana.
Kwa jina lako unaitwa nani?
Naitwa Samira.
Oh, unaishi hapa tu, si ndio?
Ya, naishi tu hapa around.
Okay, hapa leo tunataka kufanya loyalty test. Sijui kama nimesema vizuri.
Loyalty.
Yeah, loyalty test.
Loyalty.
Kwanza wewe uko single ama taken?
Taken.
Mimi peke yangu ndo niko single hapa. Alafu na hii nguvu ya kudate mna watu wapi?
Kudate kupo, watu wana date.
Okay. So mna date kwa for how long?
Tuseme 1 year.
One year.
Eh.
For one year.
Yeah.
Kama nilivyosema mimi hata siku moja na nusu yenyewe siwezi date na demu. Sijui kwa nini. Na kweli Mombasa kuna mapenzi kweli, mapenzi inanoga Mombasa.
Yapo yananoga mapenzi yapo.
Basi tufanye hivi. Nataka tumpigie huyu jamaa wako, tumuulize jina ya mpenzi wake, tuone kama atasema wewe. Umesema unaitwa Samira, si ndio?
Ndio.
Unaitwa Samira? Okay. Nipe namba yake. Nitampigia na simu yangu, sawa? Acha tuone sasa. 5 4 6. Sawa. Alafu msije mkasema mimi ndo nimewagombanisha, asijakataja jina. Lakini uko sure nakupenda, si ndio?
Niko sure.
Wacha tuone sasa kama mapenzi Mombasa inanoga.
Halo.
Halo bro.
Yeah man.
Ya ni aje bro?
Kesho. Papa.
Uko fiti?
Yeah man.
Ya bro, mimi jina langu naitwa Abdullahi hapa. Niko Abdullahi, mahali ambayo nimetoka sasa, lakini niko na demu wako hapa.
Ah, kutoka wapi? Ewa. Sasa umetoka mahali penye umetoka unaelekea wapi? Toke na demu wangu.
Silekei mahali nimesimama, tulikuwa niko na demu wako hapa, na demu wako nataka kujua jina lake, anaitwa nani?
Ah, kivipi sasa?
Kivo hivyo bro.
Mbona unataka kujua jina la demu wangu tena?
Niko naye hapa, nataka kujua jina lake, yani jina la mpenzi wako anaitwa nani?
Ah. Oh, anaitwa Rema.
Rema.
Ah.
Unaitwa Rema?
Rehema?
Eh, mama, vipi?
Mi leo nimekuwa Rehema.
Ni aje? Ngoja kwanza.
Mimi ni Rehema.
Ni aje?
Ni aje nini? Usiniambie ni aje. Mimi inaitwa Rehema mimi.
Ah, mi hata sijasema kama naitwa Rema. Mimi jamaa tu ndo ametamka hapo hivyo.
Yaani we huna adabu kweli. Mimi nakukelisha na kulisha alafu leo umenigeuza naitwa Rehema.
Ah, sikiza. Sikiza, mimi jamaa huyo ndo amesema hiyo jina Rema, lakini sijatamka Rema.
Amependa hilo jina na wewe ndo umesema mimi naitwa Rehema.
Ah, ni yeye mwenyewe.
Una adabu we mwanaume. Sasa sikiza eh.
Ah, eh.
Kuanzia leo. Kuanzia leo wanisikia wewe?
Nakusikia vizuri.
Kuanzia leo hadi mwisho wako. Tusijuane, sawa?
Ah, ngoja kwanza, ngoja.
Tusijuane na tusiwahi patana hata siku moja.
Wacha tuongee kwa nyumba.
Ah bro, cheki utampigia na simu yako bana, unanimalizia credit.
Sikiza, tulia, tulia, tuongee kwa nyumba bana.
Mimi mwenyewe nimetia credit ya shilingi 20 hapa kutafuta content. Utampigia na simu yako.
Sasa wewe ukianza kupiga simu, si umepiga simu kusema una demu wangu ndio umetoka mahali penye umetoka.
Mimi naona Mombasa hakuna mafisi, lakini nashangaa bro, wewe fisi wa wapi wewe? Itabidi utafute maaskari, mapolisi tujaribu kukutoa katika Mombasa.
Ah, wacha.
Utanimalizia credit yangu bure, lakini unajisikiaje? Na mbona unafurahi furahi hivyo? Usikii vibaya vile yani azini, yani mtu amekutajia jina mwingine alafu anaonyesha kwamba ako na wengi yeye mwenyewe.
Yaani nimeshangaa tu, nimeshtuka.
Umeshtuka alafu yani unasikia raha tu yani kabisa.
Sasa sijui nifanye nini. Yaani sijui nishtuke nilie ama nishtuke nicheke.
Sasa utaamua kukaa single ama vipi?
Itabidi tu.
Lakini usijali, mimi ndo nadhani mimi niko sawa, mimi sijawahi cheat mtu, lakini si kwa sasa. Wacha nataka nifikishe 200K subscribers ndo nitaanza kudate.
Inshallah.
Lakini sorry. Sorry, pole pole Samira. Sasa naona hata timing pia imeenda, si ndio? Ndio hiyo dakika 10 sasa imepita dakika 50. Okay. Okay guys, kama mnavyoona kumbe pia Mombasa kuna mafisi. Ndio hivyo guys, Samira pia naye amechitiwa hivyo hivyo. Yeah guys, let's wait for episode 3.
It's good.